Na mtazamaji, tunarejelea tena mada yetu ya leo hapa katika Chaguo la Kenya. Bila shaka ninao wageni wangu bado wakeli pamoja nami, namzungumzia Profesa Kithaka wa Mberia, vile vile gavana wa kaunti ya Baringo Benjamin Cheboi, na vile vile Mheshimiwa Isaac Mwaura ambaye amewahi kuwa mbunge na vile vile seneta pia. Na hivi sasa tuko mbioni tu kuzungumzia utendakazi wa rais anayeondoka, Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na vile vile kuingia kwa utawala wa Rais Uhuru William Ruto ni radhi kuanzia hapo kesho. Pengine Mheshimiwa Cheboi, tuzungumzie masuala, najua ulikuwa katika mstari wa mbele katika kusaidia sekta ya elimu hapa nchini, hususan kupitia ile bodi ambayo hutoa fedha kama mkopo kwa wanafunzi walioko katika vyuo vikuu. Pengine tuzungumzie sekta ya elimu chini ya utawala wa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, hasa ukilinganisha na ilivyokuwa wakati wa Rais Mwai Kibaki, maanake akipoingia ilikuwa ni elimu bure kwa wanafunzi hasa katika shule za msingi. Sijui hali ni vipi kwa mtazamo wako kama gavana na vile vile utendakazi wake Rais Uhuru katika sekta ya elimu?
Nahisi kwamba kuna mazuri ambayo yalifanywa na serikali ya Rais Uhuru kutoka mwaka wa 2013 mpaka wa sasa, kwa sababu ukiona waliangazia mambo ya shule za ufundi. Kwa sasa katika kila constituency Kenya hii wametengeza shule ya teknolojia TVET institution, wakatengeneza pia TVET Authority. Yaani sasa tuliona kwamba wakati ya mbele tuliangazia mambo ya university. Kwa wakati huu tuko na university nyingi katika Kenya hii na ni nzuri kuwa na universities nyingi, lakini sasa ile balance ya mambo ya teknolojia na mambo ya uongozi lazima kuwepo. Sasa nafikiri kuna mwelekeo nzuri, na nafikiri serikali ambayo itakuja kama ikisisitiza elimu ya ufundi ili tuweze kuzalisha watu ambao wanaweza kufanya kazi aina mbalimbali, wawe katika Kenya hii ama wawe nje, ni sawa. Zaidi ya hayo, kama tunaelekea mambo ya kuhakikisha kwamba tunaongeza mambo ya teknolojia, na ukiangalia mambo ya teknolojia imeenda juu katika Kenya hii. Mimi nafikiria kwamba elimu ya juu na elimu ya katikati ya mashule za kiufundi na pia katika vocational training centers kuna system ambayo imewekwa katika Kenya hii, tukihakikisha kwamba inaendelea vizuri itakuwa sawa. Kuna nyingine ambayo imekuja ambayo inaitwa CBC, na Wakenya wengi bado wanaangalia hiyo mambo ya CBC kuona kwamba itatupeleka kwa njia mzuri, tuko na uwezo ya kuweka fedha ya kutosha na wazazi wanaweza kufundishwa vile itaendelea. Hiyo ndio kitu ambayo tutakuja kujua baadaye, lakini nafikiri mambo ya elimu katika serikali ya Uhuru Kenyatta imeinuka kiasi. Shida ni kwamba hatujaangazia elimu ambayo inaweza kuinua hali ya uzalishaji wa mali, ile ambayo itafanya watu wetu katika Kenya hii kujua kwamba sio lazima ukuwe na elimu ili upate kazi ya ofisi peke yake. Tunataka kuangalia kwamba tukitaka kuinua hali ya uchumi katika nyanjani, tuwe na watu ambao wanaweza kushughulikia mambo ya uzalishaji wa mali kule nyanjani. Na naamini kwamba tukielekeza elimu yetu kwa yale vitu ambayo itainua hali ya uchumi katika kila sehemu katika Kenya hii, tutakuwa tumefaulu.
Mheshimiwa, pengine kwa kufululiza tu, je, mlihisi kwamba mna uhuru kutekeleza masuala yenu kama magavana chini ya utawala huu, ama kulikuwa na vitu vilikuwa na masharti haswa katika serikali hii inayoondoka? Na changamoto kama hizo ziondolewe vipi ili kusiwe na kizungumkuti hivi sasa ambapo umerejea tena katika serikali ya ugatuzi? Ni kitu gani ambacho pengine unatazamia kitakuwa na mabadiliko haswa katika utawala huu mpya ambao unaingia kesho?
Nafikiri kusema kweli tulikuwa na uhuru kiasi kwanza wakati wa muhula wetu wa kwanza. Ingawa ilikuwa ni wakati wa kujaribu kuanzisha mambo ya ugatuzi. Tulikuwa na mambo kidogo kidogo ambayo ilikuwa natukera. Wakati huo tulikuwa naangalia, oh, sasa nani ndio kiongozi wa nini, nani atafanya nini. Nafikiri sasa ile kitu ya maana ambayo ingefanywa ni kufundisha watu katika Kenya hii maana ya ugatuzi na kujua sehemu ya gatuzi ni kazi ipi ipi watu wanastahili kufanya ama viongozi wanastahili kufanya, na wananchi pia waelewe jukumu ya wale wanaongoza ugatuzi katika sehemu za counties ni nini. Na pia hiyo ilikuwa ni kazi ya national serikali kuu kufunza Wakenya kujua mambo ya ugatuzi iko namna gani. Lakini shida sasa ambayo imekuja baadaye ni kwamba pesa za ugatuzi napata habari kwamba hazikuwa natoka kwa wakati ule unaofaa. Ukitaka kuinua hali ya ugatuzi, hakikisha kwamba wanasema pesa inafata ugatuzi ama kazi zile zinafanywa na counties. Kama umepewa kazi ya sekta ya afya kwa mfano, sasa hiyo kazi ni ya counties, na serikali pia inaanza kusema sisi tunataka kuleta vitu yani pesa nyingi zinabaki katika Ministry of Health. Kwa mfano kuna machines ambao zilinunuliwa na serikali kuu kupeana kwa counties. Mpaka wa sasa counties wanalipa, zingine hazikuja, zingine hazifanyi. Na choice ya county ingekuwa mbalimbali. Sasa hiyo imekuwa ni shida kwa sababu counties wanalipa hizo pesa na mashini zile zilikuja, zingine hazifanyi, zingine hazikuja, na pengine hazikuwa priority ya county. Sasa hiyo ndio kero ambayo tulikuwa nayo wakati huo.
Nitakuja kwako mheshimiwa, unieleze kama mikataba kama hiyo inaweza kubatilishwa ama ni mikataba ya kudumu, na najua unazungumzia mashine za afya zilizoweza kuletwa katika serikali za kaunti, katika hospitali za rufaa na kadhalika. Nitarejea kwako unieleze kama katika serikali ya Rais William Ruto kama mikataba kama hiyo inaweza kubadilishwa. Mheshimiwa Isaac Mwaura, yamkini umeweza kufanya kazi kwa undani na Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, vile vile naibu rais ambaye sasa hivi ni rais mteule William Ruto, na vile vile Raila Odinga aliyekuwa waziri mkuu. Manake ulikuwa katika chama cha ODM, vile vile ukawa katika Jubilee na pia vile vile UDA. Nataka tuzungumzie pengine hisia zako, manake ni nadra sana katika demokrasia za humu nchini kuona rais na naibu wake wanakinzana katika masuala ya kisiasa, haswa katika demokrasia hii ya Afrika ambayo kwetu sisi bado inaendelea kukua. Je, pale mlipokuwa iliwashangaza sana kwamba wawili hawa ambao walikuwa waangwana pamoja katika kuanzisha serikali hii ya Jubilee kwamba wangetengana kiasi cha kuelekea njia panda hadi rais awe ni mwenye kumuunga mkono mpinzani wake wa hapo awali?
Nafikiri tuliwahi kuona mambo kama hayo yakitendeka kule Botswana. Seretse Khama na mdogo wake, na pia kati ya Mutharika na Chilima, mpaka ikawa sasa Chilima ambaye alikuwa naibu rais wa Mutharika, sasa yeye ndiye pia naibu rais wa Daktari Chakwera ambaye ni rais wa kule Malawi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linashangaza sana kwa sababu Chilima aliwahi kusimama kuwa rais lakini akapingwa, akakuwa sasa anasimama pamoja na mwenzake. Lakini hapa Kenya hilo jambo halijatendeka kwa kweli, ni mara ya kwanza. Na ikumbuka mpaka kule Marekani wakati Barack Obama alikuwa anastaafu aliwahi kumuunga mkono Hillary Clinton, lakini nakumbuka wakilia kwenye runinga kabisa wakati walikuwa wanaondoka. Lakini sasa hivi tumeona juzi, kwa sababu makamu wake wa rais sasa ndiye rais wa nchi ya Marekani. Mara nyingi inatarajiwa kwamba ukiwa naibu rais ama makamu wa rais kwamba hautaweza kuwa rais wa nchi, kwa sababu inasemekana kwamba ni ile kazi nzuri sana ambayo unafanya kazi yako vizuri sana hivi kwamba unanyenyekea mpaka unabeba makosa ya yule ambaye ni rais wako. Na unakumbuka hata Donald Trump walikosana sana na yule aliyekuwa Mike Pence ambaye alikuwa ni mdogo wake. Sasa hapa Kenya Mheshimiwa William Ruto ameweza kuweka historia, maana amegombea urais kwa mara ya kwanza akapingwa kabisa na rais ambaye alikuwa anadhani kwamba yeye ndiye atampigia kura, yani kura yake ndiye alikuwa ana uhakika ataipata. Pengine sisi ndio tungelikataa kama watu wa Mlima Kenya, lakini imekuwa sivyo, kwa sababu Mungu alikuwa anataka ajue kwamba sio binadamu amemsaidia, ni yeye amemsaidia kuwa rais. Lakini nafikiri ni fedheha kubwa sana, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya kusimama na sisi. Tunashukuru Mungu. Hata kama tungekuwa na kwaya tungeanza kuimba hapa. Lakini niseme hivi.
Kesho mna fursa pale Kasarani.
Kabisa sisi. Niseme kwamba na tunasamehe kila mtu. Na sisi hatuna machungu, na unajua mtu akifanyia mabaya unamwachia Mungu.
Rais amejifedhehesha sana anayeondoka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu bado hata sasa hivi hajaweza kumpatia kongole rais aliyechaguliwa William Ruto. Na ikumbuke kwamba naibu rais anayeingia aliyechaguliwa alikuwa ni personal assistant wake, msaidizi wake Rigathi Gachagua. Na pia ikumbuke kwamba ameendelea kwamba walikuwa wawe na mkutano wa wabunge wa Azimio katika Ikulu, jeshi likakataa, wakakwenda kule Manzoni huko sijui kwa Masai Lodge. Sasa yeye amesema kwamba yes, atapatiana uongozi, lakini kiongozi wake atabaki yeye kuwa Raila Odinga. Jameni, ingalikuwa ni vizuri kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta angeliwaachia Raila na Ruto wapigane, alafu Wakenya waamue. Lakini kwa sababu ya kuwa na ile project, na akumbuke kwamba yeye alikuwa project ya rais aliyetuacha Moi na akaanguka mwaka 2002. Kwa hivyo yeye mwenyewe anajua. Sasa Mheshimiwa Raila alikuja na nakwambia siasa zake ni za mlengo wa kushoto, na mimi nafikiri nazienzi sana, lakini alikuja akabebeshwa mizigo ya serikali ambayo haikuwa anafanya vizuri ya Jubilee. Kama Mheshimiwa Raila angalibaki upinzani kwa hiyo miaka 5 na wakuwe na wandani wake Wetangula na Kalonzo na kadhalika, na kuambia ingalikuwa ni vigumu sana na kwa mgombezi wa chama cha Jubilee William Ruto kumshinda Raila. Lakini sasa alikuja akakuwa yeye ni poster boy, yaani yeye ni kikaragosi cha mabwanyenye, na ikawa sasa hashabikiwi kama mkombozi.
Pengine niulize swali hili, kuna kosa la kidemokrasia kwa kiongozi wa taifa kumuunga mtu tofauti na yule aliyemuunga mkono? Kuna kosa lolote? Maana natumai kwamba kuna kila mmoja ana haki yake ya kidemokrasia, haijalishi tofauti ambazo zimeanzia wapi ama chimbuko lake.
Ndivyo, ana haki yake ya kidemokrasia na pia Wakenya wana haki ya kujiamulia. Ukifanya kama kwamba wewe mwenyewe unawashurutisha na unatumia nguvu za dola kuweza kuhakikisha kwamba mwenzako mwandani wako anafaulu, na ni kama kulazimisha, kushurutisha, unatumia kimabavu, basi Wakenya watagairi na watasema kwamba sisi watakaidi, watasema sisi wenyewe tumegairi nia, tunafuata kwa sababu hata pale ukienda pale Ruiru useme Mwaura ndiye huyu, Wakenya watasema huyu atakuja kuwa anafanya vile anataka, sio vile tunataka. No. Kuna ule uhuru wa kupiga ile kura, hata mtu ambaye hana viatu na yule ambaye anaenda kwenye ndege helikopta, wote wana haki moja. Tukipiga pale uwanja wa Mbuzi pale huko Kongowea, wakati nilikuwa nasimamia uchaguzi wa Hassan Omar, sote tunapiga, watu wanapiga foleni pale. Lakini ikionekana kama kwamba sasa wale ambao walifaidi kutokana na kwamba wao wamekuwa katika familia zilizofaulu katika siasa na watoto wao waendelee kututawala, unamwambia nini yule ambaye ni mpiga kamera hapa kwamba mtoto wake aweze kuja kuwa rais wa nchi hii ya Kenya? Hilo ni jambo moja ambalo liliweza kuunganisha Wakenya wote pasipo misingi ya kikabila, na nafikiri huo ndio ukombozi wa Kenya.
Bila shaka tarejea kwenu Mheshimiwa Isaac Mwaura, Mheshimiwa Cheboi na Mheshimiwa Profesa Kithaka.
Freedom is coming, freedom has come.
Bila shaka nitarejea kwenu mnieleze kuhusiana na ukakamavu wa naibu rais ambaye sasa hivi ni rais mteule, kwa kuwa kuna wengine ambao pengine katika barabara hii ya siasa ambayo kwake anasema imekuwa ndefu, angekuwa amevunjika moyo moja kwa moja ikiwa mwandani wake ambaye ni rais aliamua kutomuunga mkono. Kwa hivyo nitataka tuzungumzie ukakamavu wake, na kama mnaona ujasiri huo ndio umemsaidia kuhakikisha kwamba amefika sehemu ambayo ameweza kufika, ambapo kesho tunatarajia kuapishwa.